Peodoh Pacome Zouzoua anaendelea vizuri kiafya na sasa yuko tayari kucheza walau kwa sehemu ya mchezo katika mechi yao ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo klabu yake ya Yanga itacheza dhidi ya Tabora United. Na taarifa hizi maana yake zinaondoa ule uvumi ulioenea kwamba Peodoh Pacome Zouzoua anashindwa kucheza, anakosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi kwa sababu tu kwamba yeye ndiye mchezaji yule ambaye FIFA, shirikisho la soka duniani, pamoja na shirikisho la soka nchini TFF hawakumtaja wakati wakieleza juu ya hatua za klabu ya Yanga kusimamishwa ama kufungiwa kusajili wachezaji wa nje mpaka pale watakapotimiza taratibu kadhaa za uhamisho kwa mchezaji mmojawapo ambaye hawakumtaja jina wakati wakimsajili. Sasa tetesi zilienea kwamba Peodoh Pacome Zouzoua ndiye mchezaji ambaye anahusishwa katika tukio hilo na ndio maana hachezi. Ndio kwa maana kwamba wavumishi wa taarifa hizo walikuwa wakidai kwamba Peodoh Pacome Zouzoua sasa yuko fiti, wala masuala ya utimamu wa kiafya sio sababu ya yeye kutopata nafasi ya kucheza, bali ni kwamba yeye ndiye mchezaji yule ambaye FIFA walimweka kwenye mabano hawakumtaja jina, wala TFF hawakumtaja jina. Lakini akinukuliwa hivi karibuni, Peodoh Pacome Zouzoua alidhihirisha kwamba si yeye na kwamba hapati nafasi ya kucheza sio kwa sababu hizo za usajili wala isipokuwa ni juu ya utimamu wake kiafya. Inakumbukwa vizuri Peodoh Pacome Zouzoua aliumia katika mechi ya Yanga ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam, mechi ambayo Yanga alifungwa mabao 2-1. Tangu wakati huo Peodoh Pacome Zouzoua hajaonekana tena akiwa na uzi wa klabu yake katika mechi zao za Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi za michuano mingine mbalimbali wanaoshiriki, ikiwamo hatua ya robo fainali mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwenye uwanja wa Mkapa hakuwapo, lakini pia kule nchini Afrika Kusini Peodoh Pacome Zouzoua hakuwapo. Yanga walishaeleza mara kadhaa kwamba kinachomsumbua Peodoh Pacome Zouzoua ni majeraha. Ndio, lakini sasa kutokana na kile alichokeleza mwenyewe Pacome Zouzoua katika mahojiano yaliyofanywa na klabu yake ya Yanga, inadhihirisha wazi kwamba sasa anaendelea vizuri na ana usongo, ana shauku, ana hamu ya kucheza kwa kuwa tayari ana uwezo wa kucheza walau dakika 10 mpaka 15 kwa kuanzia, alimradi tu apate nafasi hiyo kwa kocha wao Miguel Gamondi. Na sababu hiyo maana yake ni furaha kwa wanayanga, lakini ni habari ya kushtusha kwa wapinzani wa Yanga hususan katika mechi zao sita zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio, mpaka sasa Yanga wanaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 62 baada ya kucheza mechi 24, wamebakiza mechi 6. Lakini wamefikaje katika hatua hiyo? Imekuwaje leo hii Yanga wanaongoza kwa pointi hizo pointi 62, ilhali wanaofuatia Azam katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, halafu watani zao wa jadi Simba wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 46. Ndio, tofauti ya pointi ni dhidi ya Azam kuna pointi 8 na wote wamecheza mechi 24 24, yani Yanga na Azam, lakini dhidi ya Simba tofauti ni pointi 16, lakini Simba akiwa amecheza mechi 21, Yanga mechi 24. Kwa lugha nyingine Simba ana mechi tatu viporo ambazo endapo atashinda atapata pointi 9 na kupunguza tofauti hii ya pointi baina yao na Yanga kutoka 16 hadi kuwa pointi 7. Je, nini kilichofanya mpaka Yanga wawe na mafanikio mazuri kiasi hiki kufikia mechi ya 24, kiasi cha kuwa wanaongoza kwa tofauti hii kubwa ya pointi na tena wakiwa na mabao 55? Yes, ni nini? Zipo sababu kadhaa, lakini mojawapo ni ubora aliouonyesha mchezaji wao huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast, kiungo mshambuliaji Peodoh Pacome Zouzoua maarufu kama Pacome. Pacome mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye wakati Yanga amecheza mechi 24, yeye amecheza mechi 18. Ndio, hii ni mjumuiko wa zile mechi ambazo amezikosa kutokana na majeraha tangu alipoumia walipocheza dhidi ya Azam kama nilivyotoka kueleza. Lakini katika mechi hizi 18 Pacome Zouzoua amecheza kwa dakika 1200. Yes, dakika 1200 kati ya dakika 2160 ambazo Yanga wameshacheza mpaka sasa kutokana na mechi zao 24 walizocheza, ambazo ukizidisha mara 90 unapata hiyo dakika 2160. Kwa lugha nyingine, ushiriki wa Pacome Zouzoua katika Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu yake ya Yanga ukiweka katika asilimia utapata ni around asilimia 56, kwa sababu utapata asilimia 55.5555 around asilimia hizi 56. Sasa unaona namna gani Peodoh Pacome Zouzoua akiwa fit huwa hakosi nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi mfumo wake mara nyingi hutumia baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara. Maana yake ni 4-2-3-1 baada ya golikipa. Peodoh Pacome Zouzoua huwa katika ule utatu ule, katika wachezaji watatu wa safu ya kiungo cha ushambuliaji, yeye hucheza mara nyingi kutokea akionekana kwenye makaratasi kutoka kushoto ama kutoka kulia, akiwa nafasi tofauti na Maxi Mpia Nzengeli na yeye au Kennedy Musonda au yeyote anayepangwa naye akiwamo Augustine Okrah. Lakini kwenye kucheza kwake huwa hatabiriki, anaonekana eneo la kati, anaonekana kulia, anaonekana kushoto, anaonekana maeneo mbalimbali mbele ya lango la wapinzani, lakini pia wanaposhambuliwa huwa ni mwepesi kurudi nyuma na kusaidia kazi ya kiulinzi kwa ufanisi mkubwa. Sasa katika dakika hizi 1200 alizocheza mpaka sasa, Peodoh Pacome Zouzoua, ni kwa nini si habari njema kurejea kwake uwanjani kama kweli atapata nafasi ya kucheza kuanzia katika mechi dhidi ya Tabora United, pindi mwalimu Miguel Gamondi akiridhika juu ya utimamu wake kiafya na mpango kazi wake ukimruhusu kumpanga Pacome Zouzoua? Ni kwamba kwenye dakika hizi Pacome Zouzoua ameshapiga mashuti, shots tunasema shots, mashuti 30. Yes, kwa dakika hizi 1200 zitokanazo na mechi 18 alizocheza. Kwenye mashuti haya 30, mashuti 19 yamelenga lango, yani mashuti 19 kati ya 30 yamelenga lango, na katika hayo amefunga mabao 7. Yes, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa lugha nyingine ameshachangia mabao 11 kati ya mabao 54 ambayo Yanga ameshafunga mpaka sasa. Yani kwa kucheza kwake dakika 1200 tu, mchango wake wa mabao ndani ya Yanga ukiweka katika asilimia utakuwa ni mabao 11, kwa maana ya 7 aliyofunga mwenyewe, 4 pasi saidizi za mabao, utapata 11 katika mabao 54 waliofunga Yanga. Ukizidisha kwa 100 utapata hapa ni around asilimia 20 ya mabao yote waliofunga Yanga mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye amehusika, ingawa ushiriki wake ni kwa asilimia 56 tu, kwa maana dakika 1200 zitokanazo na mechi 18 alizocheza kati ya mechi 24. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Na haya ni maelezo kuhusiana na vile viashiria vya kitakwimu. Lakini awapo uwanjani, Peodoh Pacome Zouzoua ni mzuri kupokea mipira ya kwanza, mzuri kuwapiga chenga wachezaji wawili watatu ni jambo la kawaida kwake, na kuwasaidia wenzake kupunguza ugumu kwa wenzake kuliendea lango la wapinzani. Yanga humtumia kama funguo pindi wanapokutana na timu inayoamua kupaki basi, inayozuia kutokea chini kwa kuweka wachezaji wengi. Yeye hashindi kuwapita wachezaji wawili watatu kisha kutoa pasi kwa wenzake. Ni kwa sababu hiyo kwa kiasi kikubwa mechi zile ambazo Yanga msimu wamesimamisha mnara ule wa 5G, yes, kushinda mabao 5, yeye alikuwa ni miongoni mwa sehemu ya kikosi. Walishinda miongoni mwa mechi ambazo Yanga wameshinda mabao 5 ni pamoja na dhidi ya watani zao wa jadi Simba mabao 5-1. Sasa katika mechi hiyo kwa mfano, Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi. Lakini pia hata katika mechi nyingine ambazo Yanga wameshinda mabao 5, baadhi yao Peodoh Pacome Zouzoua alikuwamo na kuwa sehemu ya sababu za ushindi huo mnono wa mabao 5. Kwa sababu gani? Ni kwamba anapokuwa katika kiwango chake, anapokuwa timamu kiafya na kuwamo uwanjani, Peodoh Pacome Zouzoua huvuruga mfumo wa kiulinzi wa timu pinzani, kwa sababu huwa anawafuata na mpira, anampita mchezaji mmoja wa pili, matokeo yake anawaharibia shape, umbile la kiulinzi na kuwafanya wenzake wawe huru. Hapa namaanisha mshambuliaji wao kinara katika siku husika, pengine Clement Mzize Walid ama Kennedy Musonda, lakini pia mshambuliaji wao nyuma ya mshambuliaji ambaye ni kiungo katika ile namba, viungo watatu wa ushambuliaji anayekuwa kati ni Stephane Aziz Ki, naye huenda kushoto, huenda kulia, huenda katikati, huwa huru katika kupata nafasi ya kupiga mashuti. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, pia Mudathir Yahya Abbas kama kiungo wa ukabaji akiwa na Khalid Aucho Doctor katika muundo wa Yanga, mara nyingi anapokuwepo Pacome Zouzoua naye hunufaika kwa sababu wapinzani hulazimika kuacha mianya na Mudathir Yahya Abbas huenda kuitumia, na mpaka sasa tayari yeye ni miongoni mwa wafungaji wa mabao mengi ndani ya Yanga akiwa na mabao 8, assist 1. Pale anapokuwapo Pacome Zouzoua, timu pinzani inapopaki basi hujikuta wakati mwingine hupoteza nidhamu yao kiulinzi kwa sababu tu ya Pacome Zouzoua ambaye huwa provoke, ndio huwasababisha waharibu umbile lao la kiulinzi Kwa kuwafata kama nilivyotoka kueleza. Sasa kurejea kwake maana yake si habari nzuri sana kwa wapinzani wa Yanga katika mechi sita zilizosalia. Na ikumbukwe Yanga katika mechi sita zilizobaki, kwa sababu wana pointi 62, wanahitaji kupata pointi 12 tu kati ya michezo sita ambayo maximum points huwa ni pointi 18. Ili wakipata pointi 12 watatimiza pointi 74. Pointi 74 Yanga wakitimiza tayari ni bingwa, kwa sababu hakuna timu yoyote miongoni mwa timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara inaweza kufikisha idadi ya pointi hii ukiondoa Yanga yenyewe. Ni kwa sababu gani? Azam wenye pointi 54 wamebakiwa na michezo sita. Michezo sita wakishinda yote watapata pointi 18 ambayo mwisho wa siku watakuwa na pointi 72, hazifiki hizi pointi 74. Lakini Simba wenye pointi 46 wana michezo 9. 9 wakishinda yote maana yake watakuwa na pointi 27. 27 ukiongeza na hizi 46 watakuwa na pointi 73 ambazo ni pungufu ya hizi 74. Sasa katika mechi sita zilizosalia, halafu Yanga ikawa na Peodoh Pacome Zouzoua, ni dhahiri kwamba watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kutimiza hizo idadi ya pointi wanazotakiwa, pointi 12 kutoka katika michezo sita yenye pointi 18, pindi kikosini wakiwa na Peodoh Pacome Zouzoua, kwa maana kwamba atarahisisha zaidi. Haimaanishi kwamba yeye akikosekana Yanga hawezi kutimiza hayo, la hasha, isipokuwa akiwapo Peodoh Pacome Zouzoua atarahisisha mchakato wa kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi kupata hizo pointi na hatimaye kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.